Ngome nyingine sina. Jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu, ni ngome, jina la Yesu
Jina la Yesu jina la Yesu, ni ngome yangu.
Nitamkapo jina hilo,
ngome nyingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu, ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Jina la Yesu jina la Yesu,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu, ni ngome yangu, jina la Yesu
Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Upendo, upendo, upendo wa Bwana, upendo, upendo, upendo wa Bwana, upendo, upendo, upendo wa Bwana, oh, upendo wa Bwana, oh, upendo wa Bwana, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Bwana, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, oh, amani, amani, amani ya Yesu, oh, amani, amani, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, oh, amani ya Yesu, amani ya Yesu, oh, faraja, faraja, faraja ya Bwana, faraja, faraja, faraja ya Bwana, oh, faraja ya Yesu, oh, faraja ya Yesu, oh, faraja ya Yesu, faraja ya Yesu, oh, faraja ya Yesu, oh, faraja ya Yesu, oh, faraja ya Yesu, oh, faraja ya Yesu, ye upendo, upendo, upendo wa Yesu, oh, upendo, upendo, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu, watuweka pamoja, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Bwana, watuweka pamoja, oh, upendo wa Yesu, oh, upendo wa Yesu.
Upendo, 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 amani, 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 faraja, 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 upendo, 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 upendo.
Basi weka moyo wako tayari na kwenda kuabudu Bwana.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Wastahili, e Mungu wangu, wastahili, e Yesu, wastahili,
Wastahili
sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu.
E Yesu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu.
Wastahili Bwana.
E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili we,
Wastahili
sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu.
Basi mshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu.
Baba, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kunipa kibali kuwepo tena mbele zako na mbele za watu hawa.
Mungu, asante kwa neema yako. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa neema yako Bwana.
Asante kwa ajili ya wema na neema yako.
Tunasema asante kwa neema yako mbele zako Mungu.
Asante kwa ajili ya uwezesho, kwa maana umeifanya siku ya leo ya kipekee na jioni hii iwe mikononi mwako tena, Mungu Mtakatifu.
Asante kwa rehema yako mfalme wa amani. Asante kwa damu yako mfalme wa amani ambaye inaendelea kutuosha Mungu siku hata siku. Mungu, takasa mioyo yetu kwa damu yako mfalme wa amani.
Tunakusihi usituache wala usitupungukie, bali Baba tembea pamoja nasi saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Nakusihi Bwana, mimina damu yako, mimina damu yako ndani ya mioyo yetu Bwana. Takasa mioyo yetu, takasa madhabahu yako, takasa mtumishi wako Mungu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mfalme wa amani.
Baba, tunaiachilia damu ya mwanakondoo mahali hapa ikanene mema.
Naomba rehema na neema mbele zako Mungu wetu aliye hai.
Tunaiachilia damu ya mwanakondoo Baba ikatamalaki.
Naomba rehema na neema juu ya kanisa ama juu ya huduma hii Mungu wetu aliye hai.
Tunaiachilia damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo.
Tamalaki mfalme wa amani, tamalaki Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Mungu mwenye uweza, asante kwa ajili ya mamlaka yako.
Asante Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa Bwana, karibu Roho wa Kristo kwa damu yako takatifu.
Tunakutukuza, tunakubariki, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen.
Basi kaa pale ulipo. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kunipa kibali jioni ya leo, hata kuwepo mbele za watu hawa na kuyanena yaliyo sahihi, yanayostahiki ndani ya moyo wako, ili watu hawa, watu wa njia ile, wajue namna ya kuenenda na kuiacha namna ya kawaida ya dunia hii na kumfuata Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu umenipa kinywa cha kunena, na ni wakati huo wa kufanya mimi nitumike mbele zako, wewe uinuliwe sana, mimi nipungue. Roho Mtakatifu, natambua uwepo wa malaika wakatamalaki na kujieneza mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amina.
Katika mwendelezo wa somo letu la uaminifu, leo tunaenda kwenye miongozo mitano ya uaminifu. Miongozo mitano ya uaminifu. Miongozo mitano ya uaminifu. Kama ujuavyo, uaminifu ni kutimiza. Amen.
Amina.
Kama uaminifu ni kutimiza, usipotimiza manake wewe una ukosefu wa nini?
Wa uaminifu.
Wa uaminifu. Kama uaminifu ni kutimiza, mara zote huwa napenda kufanya kile ambacho Mungu anataka nikikamilishe au nikitimize. Haleluya.
Amina.
Katika hali yoyote ile huwa napenda kusimama kwenye nafasi yangu.
Nilipokuwa mahali fulani leo asubuhi, nilikuwa naongelea kuhusu kuukomboa wakati. Kuukomboa nini?
Wakati.
Wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Sasa tunapoingia kwenye miongozo mitano ya uaminifu, nini tunataka tuangalie? Kwamba haijalishi unafanya nini, watu watakuwa wakosefu wa uaminifu. Omba isiwe kwako. Haijalishi unafanya nini, lakini watu wataendelea kuwa wakosefu wa uaminifu, ila omba isiwe kwako. Omba isiwe kwako. Jitahidi kwamba usianguke kwenye mtego wa udanganyifu unaosababisha ukosefu wa uaminifu, ukosefu wa kutimiza, ukosefu wa kutimiza. Hebu naomba mmoja nisomee Yohana 6 mstari ule wa 70 na 71. Yohana 6 70 na 71. Yohana 6 70 na 71.
Nasema Yesu akawajibu,
Ndiyo. Yesu akawajibu,
mimi sikuwachagua ninyi thenashara,
anasema mimi sikuwachagua ninyi tenashara,
na mmoja wenu ni Shetani.
na mmoja wenu ni shetani.
Alimnena Yuda
Alimnena Yuda
mwana wa
mwana wa Simioni,
Simoni Iskariote,
Simoni Iskarioti, maana huyu ndiye atakayemsaliti.
maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara.
Na huyo Yuda Iskarioti alikuwa mmoja wa tenashara. Sikiliza, Yesu alikuwa hafanyi jambo lolote bila kuomba. Amina.
Amen.
Lakini akapata tenashara 12. Katika wale watu alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Huyo Yuda Iskarioti alikuwa si mwaminifu, hakutimiza uaminifu. Hili ni swali zuri la Yesu. Yesu alipanda mlimani kuomba. Wengi wetu hatujali sana kama Yesu tunapofanya maamuzi. Yaani wengi wa watu huwa hawajali mambo ya kuomba, wanaamua, anaamua tu kama viongozi, anachagua tu anavyotaka yeye. Lakini Yesu alipanda mlimani. Hiyo pointi inatetea kwamba haijalishi unafanya nini, watu watakuwa wakosefu wa uaminifu. Kwa hiyo omba isiwe kwako. Omba isiwe kwako. Omba isiwe kwako. Jitahidi kwamba usianguke kwenye mtego wa udanganyifu unaosababisha ukosefu wa uaminifu, ndugu yangu. Hebu naomba tuangalie Luka 6 mstari ule wa 12 mpaka 16.
Luka 6 mstari
Wa 12 mpaka wa 16.
Luka 6 mstari wa 12 mpaka 16.
inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ndiyo. Anasema ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
ili kuomba, akakesha
akakesha
usiku kucha katika kumwomba Mungu.
usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Mstari wa 13.
Ndiyo.
Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake,
Hata kulipokuwa mchana akawaita wanafunzi wake,
akachagua 12
akawachagua 12
miongoni mwao
miongoni mwao
ambao aliwaita mitume.
ambao aliwaita mitume.
Mstari wa 14. Simoni aliyemwita jina lake la pili Petro,
Simoni aliyemwita jina lake la pili Petro,
na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana na Filipo na Bartholomayo.
na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartolomayo.
Mstari wa 15.
Na Mathayo, na Tomaso, na Yakobo.
Na Mathayo na Tomaso na Yakobo.
Na Yakobo wa Alfayo,
Na Yakobo Alfayo
na Simioni aitwaye Zelote,
na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda
na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote
Iskariote.
ndiye aliyekuwa msaliti.
Huyo ndiye alikuwa msaliti. Kwa hiyo hata ujitahidi vipi, wasaliti hawawezi wakakosekana. Watu ambao hawawezi kutimiza hawawezi wakakosekana kwenye maisha yetu ya kawaida, hawawezi wakakosekana kwenye ibada, hawawezi wakakosekana kwenye kusanyiko, hawawezi wakakosekana kwenye taasisi. Kwa nini? Bwana wetu Yesu Kristo alienda akapiga goti akaomba usiku kucha, lakini katika kuchagua kwake alikuwepo msaliti anaitwa Yuda Iskariote. Sasa nataka ujue umuhimu wa kuomba unapofika kufanya jambo nyeti. Ni nini tena alifanya kuzuia usaliti na ukosefu wa uaminifu? Kama hili lilitokea kwa Yesu, linaweza kutokea kwako. Wewe ni mkuu zaidi ya mkuu wako, bwana wako. Kama lilitokea kwa Yesu, unafikiri itashindwa kutokea kwako au kwangu? Yesu alikuwa akijua yote, alikuwa ni Mungu. Sio alikuwa ni Mungu, Yesu ni Mungu. Amen. Kama ilitokea kwake, hata kwako itatokea. Hata ujitahidi vipi, kikubwa ya kupasa uombe, uepukane na usaliti katika jamii yako, uepukane na usaliti katika maisha yako, uepukane na ukosefu wa uaminifu katika mahali unapopitia.
Amin. Amin.
Lakini swala la wasaliti, swala la waasi mara zote huwa linatokea. Haleluya!
Amina.
Ila omba kwenye maisha yako lisikutokee wewe, lisi
Nitokee mimi.
kutokea wewe. Hebu tuangalie Yohana 15 na ule mstari wa 20. Yohana 15 na ule mstari wa 20. Yohana 15 na ule mstari wa 20.
Nasema, likumbukeni lile neno nililowaambia,
Yohana 15 mstari wa 20 anasema, likumbukeni lile neno nililowaambia.
mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Anasema mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Ikiwa
Ikiwa
waliniudhi mimi,
waliniudhi mimi,
watawaudhi ninyi.
watawaudhi na ninyi.
Ikiwa walilishika neno langu,
Ikiwa walilishika neno langu.
watalishika na lenu.
Yesu anajieleza mwenyewe kwenye Yohana 15 mstari wa 20 anasemaje? Mtumwa si bora kushinda bwana wake? Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na neno lenu. Ikiwa hawakulishika neno langu, hata la kwenu pia. Kwa hiyo ukosefu wa uaminifu au ukosefu wa kutimiza ni jambo linahitaji tu kumsihi Mungu kwa nafasi yako lisikutokee. Lisikutokee, haijalishi uwezo wako au mbinu zako za uongozi. Ukosefu wa uaminifu hauepukiki. Mmoja kati ya wanafunzi 12 alikuwa ni msaliti. Alikuwa ni nini?
Msaliti.
Msaliti. Kwa hiyo namna ufanyavyo, namna uwezavyo, swala la usaliti ni neema ya Mungu ya wewe kujishughulisha na kuomba tu. Anasema, je, mtumwa si bora kushinda bwana wake? Kama walimtendea Yesu hivyo, au katika kuchagua kwake msaliti alikuwepo ndani yake, sembuse wewe au mimi? Ndio maana anasema ukosefu wa uaminifu hauwezi kuzuiliwa kabisa.
ila unaweza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa. Kiongozi mzuri anatakiwa kufahamu kanuni hii. Amen.
Amin.
Anatakiwa afahamu kanuni hii kwamba swala la ukosefu wa uaminifu linaweza likapunguzwa. Kuna mtu kutoka ndani anaweza kupambana nawe, siku moja utakuwa makini zaidi. Sikiliza, mtu ambaye anayepambana na wewe au anayekosa kutimiza kile ulichoagiza hatoki mbali. Hatoki wapi?
Mbali.
Mbali. Ni mtu ambaye anatoka ndani mwako. Ni mtu ambaye mnafahamiana, mmeshibana. Kwa namna ya kawaida unasema hata huyu ananitendea hivi mimi. Ndiyo hawezi akatimiza. Naomba nisomee Zaburi ya 41 na ule mstari wa 9. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwa makini zaidi, kuwa makini zaidi, kujimakinisha. Lakini Yesu alikuwa makini zaidi ya wewe, zaidi ya mimi.
Zaburi
Zaburi ya 41 mstari wa 9.
inasema,
Ndiyo.
msiri wangu
Msiri wangu
tena niliyemtumaini,
tena niliyemtumaini,
aliyekula chakula changu,
aliyekula chakula changu,
ameniinulia kisigino chake.
ameniinulia kisigino.
Changu.
Unaelewa maneno haya? Hebu rudia tena.
Msiri wangu,
Msiri wangu, unajua msiri wangu ni nani? Msiri ni nani?
Dhamiri.
Msiri. Msiri wangu, mtu ambaye naamini kwamba atatunza siri zangu, mtu ambaye nikinyanyua mguu anaweka yeye, nikitoa mguu anaweka yeye. Msiri wangu, tena aliyokuwa anakula chakula changu. Sio mtu mwingine anayekula chakula chako. Hebu rudia tena maneno.
msiri wangu
Msiri wangu, yani mtu anayetunza siri zako,
tena niliyemtumaini,
tena niliyemtumaini,
aliyekula chakula changu,
aliyekula chakula changu,
ameniinulia kisigino chake.
ameniinulia kisigino. Maana yake amenizuia, amenipa ukomo, ndiyo yeye aliyoniangamiza. Msiri wangu niliyemwamini. Kuna watu kwenye maisha yako inawezekana unawaamini, wasiri wako, wandani wako. Ndio maana wakati fulani neno la Mungu linasema hata mke aliye kifuani mwako usimwambie siri. Amen. Hata mke aliyoko kifuani mwako usimwambie siri zako. Sasa mtunga Zaburi 41 mstari wa 9 anasema msiri wangu, anayekula chakula changu ameniinulia kisigino. Sijui mnaelewa maana ya kuinuliwa kisigino?
Amin.
Kwa mfano mnatembea hivyo tena mwenzio anakubetulia mguu kwa nyuma hivi. Hebu angalia ugoko utakaodondoka. Utadondoka ugoko wa hali ya juu. Msiri wako. Wasaliti hawatoki mbali. Wakosefu wa uaminifu hawatoki mbali. Wasiotimiza hawatoki mbali, ndugu yangu. Ni watu ulioamini, watu ambao umemimina moyo wako. Anajua password zako. Ukijipindua tu anakulalua. Yaani ameniinulia kisigino. Amenizuia. Tunaona maisha ya Yesu na Yuda Iskarioti.
Ni mtu ambaye walikuwa wanakula chakula pamoja, lakini mtu anayekula naye chakula pamoja ana uwezo wa kufanya chochote. Alisema nikifika pale nitambusu tu, ndo yeye huyo. Amina. Nikifika pale nitakukonyeza tu bwana, mambo yako hapa. Nikifanya hivi tu ujue ndo yeye huyo, mshambulie. Kwa hiyo ukosefu wa uaminifu upo, ila omba usiingie katika jaribu hilo. Pointi ya pili, mafundisho ni kinga dhidi ya ukosefu wa uaminifu. Mafundisho ni nini? Wewe uandiki, sioni ukiandika. Unaona anavyoniunilia kisogo huyu mwanafunzi wangu eh? Anasema hana peni. Mafundisho ni kinga dhidi ya ukosefu wa uaminifu. Na mafundisho sio kusikia tu mafundisho, kuyatendea kazi. Kufanyaje? Kuyatendea kazi. Unapofundishwa unaweza ukatembea kwenye uaminifu. Unapofundishwa unaweza ukaa uko makini nini kinatendeka kwako. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Mafundisho ni kituo kidogo cha afya. Kanisa lazima lifundishe kinga za kiroho. Kinga za nini? Kwa mfano kama vile unavyoenda dispensary yoyote ya jirani hapo, Namna unavyoambiwa chanjo ya COVID iko hivi, chanjo sijui ya nini iko hivi, Unaanza kupewa maelekezo. Maelekezo yanakufungua ufahamu. Watu wengine wanapofikiria labda chanjo ni uuaji, chanjo ni maangamizi, chanjo ni kitu fulani, kumbe chanjo inasababisha kupunguza tatizo lisije kwa kasi kwa mtu. Kwa hiyo mafundisho ni kinga dhidi ya ukosefu wa uaminifu. Usipofundisha mara kwa mara swala la uaminifu kanisani, hautakuwa umewapa kinga. Kwa hiyo mafundisho ni kituo cha afya. Kuna mahala unapomfundisha mtu anajiangalia, hivyo mimi ni msiri wa mchungaji, kumbe nilichokifanya kile. Amen. Inasaidia. Inasaidia. Kwa hiyo mafundisho ni kinga dhidi ya ukosefu wa uaminifu, au mafundisho ni kituo kidogo cha afya. Maana unapomfundisha mtu anaelewa kabisa, kumbe nisipotimiza, kumbe hicho ninachokifanya sio namna ya kuenenda, ni kibaya. Lakini mtu mwingine anaweza akafanya kwa kutokujua. Anaweza kama msiri wako, anavyoongea anafunua, anafunua, anafikiria labda anafunua kwenye haki, kumbe anafunua anakuangamiza. Anasema ukitaka kumpata yule jioni jioni huwa anakuwa garden pale. Pale huwa akosi, piga ua. Ukitaka kumpata huwa anakuaga sehemu fulani, akosi, piga ua. Taka kumkamata Beatus, njoo Jumanne au njoo Jumapili jioni, utamkuta sehemu fulani. Haya mambo hayajulikani na mtu mwingine, ni mtu msiri wako. Kwa hiyo mafundisho au kanisa lazima kufundisha kinga za kiroho, kufundisha moja kwa moja pasipo mafumbo dhidi ya ukosefu wa uaminifu. Kuna watu wengine wanapiga piga mafumbo. Kwa nini anapiga piga mafumbo? Sasa na yeye naye sio mwaminifu.
Kwa hiyo unatakiwa ufumbue kwa wazi, ueleze kwa wazi. Jamani, uaminifu ni kutimiza. Uaminifu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo watu wakijua hivyo, itakuwa tiba, itakuwa afya kwa huyo mtu, itakuwa afya kwa huyo mtu kuliko akiwa ajui chochote.
Kwa huyo mtu.
Atatamka yasiyoweza kutamkika. Anapotamka yasiyoweza kutamkika, kumbe anamuangamiza mtu mwingine, kumbe anamtokomeza mtu mwingine. Wakati mwingine lazima mtu ajue kwamba ukisema hivi, najua kile ulichosema kilinijia kama kilivyo, najua. Kwa hiyo inakuwa kinga kwa huyo msemaji. Kwa hiyo pasipo mafumbo dhidi ya ukosefu wa uaminifu, usaliti, uasi, kutokuwa na shukrani. Kutokuwa na nini?
Na shukrani.
Na shukrani. Kwa sababu anaposema alikula chakula pamoja naye, msiri wake huyo, maanake huyo msiri hana shukrani mbele ya bwana wake. Kama hana shukrani, maanake ameleta athari, ni muasi. Na hukumu ya muasi ni nini? Hukumu ya muasi ni nini?
Moto.
Hukumu ya muasi ni mauti. Hebu tufundishe uaminifu na utii hadi udanganyifu na uasi vitakapotoweka. Tukifundisha kwa usahihi, kumbuka tangu tumetoka na somo letu la uaminifu, tukifundisha kwa usahihi watu wakaelewa, mwaminifu anatakiwa kutimiza, mwaminifu anatakiwa kukamilisha. Mkosefu wa uaminifu maanake anaenda kinyume na maagizo. Tutakuwa tumewaponya watu, tumewaponya watu kabisa kabisa. Kwa hiyo kama hatufundishi kwa usahihi zaidi, nani tatizo? Tatizo nilisema siku ile kwenye Zaburi 163 mstari wa 2, mafuta yanatoka juu yanakuja chini. Kwa hiyo mkuu wa taasisi, mchungaji wa kanisa fulani, mwalimu mkuu wa shule fulani, mkuu wa kitengo fulani na wajumbe wake wa juu juu, amen, kwa sababu hawako makini, hawakuwamakinisha watu, wakasababisha ukosefu wa uaminifu.
Amen.
Lakini tukifundisha uaminifu na utii, hadi udanganyifu na uasi vitakapotoweka. Tukazane kufundisha.
Amen.
Nasema tukazane kufundisha.
Amina.
Yaani si mambo ya kufumbia macho, si mambo ya kufanyaje,
Ya kufumbia macho.
ya kufumbia macho. Pale unapojua mzizi wa ukosefu wa uaminifu ni kiburi, angalia sana mwenye kiburi, angalia sana mwenye kujiinua, angalia sana mwenye kujiona bora, angalia sana mtu asiyotafakari mwenzie anapita kwenye njia zipi. Yaani ni mambo ya kuangalia sana. Pointi ya tatu, mafundisho juu ya uaminifu yapaswa kukumbukwa wakati wa majaribu. Mafundisho ya uaminifu yapaswa kukumbuka wakati wa majaribu. Jamani, wakati wa majaribu mnaufahamu?
Kukumbuka, kukumbuka.
Kukumbukwa wakati wa majaribu.
Unaujua wakati wa majaribu? Eh? Jamani, unayafahamu unaufahamu wakati wa majaribu? Kwa hiyo wakati wa majaribu lazima ukumbuke mafundisho ya uaminifu, itakusaidia sana. Hebu naomba nisomee Luka 22:31 mpaka 34. Luka 22:31 mpaka 34.
Anasema, akasema, Simon,
Akasema Simon,
Simon, tazama, Shetani amewataka ninyi
tazama shetani amewataka ninyi
apate kuwapepeta kama vile ngano,
atake kuwapepeta ninyi kama ngano,
lakini nimekuombea wewe
lakini nimekuombea wewe
ili imani yako isitindike,
ili imani yako isitindike,
nawe utakapoongoka
nawe utakapoongoka.
waimarishe ndugu zako.
Yesu anamwambia Simoni, Simoni, nimekuombea wewe ili usije ukatindika, uongoke, uepukane na tabia za hao wenzio. Amina.
Amina.
Utapoongoka wewe utaliokoa na kundi jingine. Ya kupasa ukumbuke mambo unayosema, ya kupasa ukumbuke matamshi uliyotamka, iwe kwa watu au. Amina.
Amina.
Angalia umetamka nini. Kuna watu wanajisahau kila alichotamka. Kumbuka mambo uliyoyasema, ya kupasa ukumbuke matamshi uliyotamka. Yesu alimwambia Simoni baada ya kugundua Simoni yeye ndiyo Kefa atakaye na ndiye jiwe kuu. Amina.
Amina.
Atakuwa kiongozi wa kundi.
Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
Akamwambia Bwana, Wakati anaambiwa hivyo Simoni akasemaje? Kuna watu wasema mimi siwezi nikakusaliti mchungaji. Siwezi. Hata haya mambo hayakuanza leo. Amen. Hayakuanza leo. Haya mambo yameanza tangu kwa Simoni Petro. Anamwambia iwapo utatiwa gerezani nitakuwa pamoja na wewe.
Akasema, nakwambia Petro, jogoo hatawika leo
Akasema, nakwambia Petro, jogoo kabla hajawika leo,
kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
utanikana mara tatu ya kuwa unijui. Huo ni ukosefu wa nini? Wa uaminifu au kuto kutimiza agano ulilowekeana na mtu. Kile ulichotamka kwamba mimi, yani katika wokovu niliokuwa nao, siwezi nikamtenda mtu dhambi. Mimi siwezi nikamsengenya mtu. Mimi nitaacha moja, mbili, tatu. Yesu akamwambia Petro, kabla akuja kuchwa leo utanikana mara tatu. Utanikana mara ngapi? Huyo ni Simoni Petro, rafiki wa Yesu Kristo. Unafikiri alikubali?
Halo? Unafikiri alikubali? Eh? Hakukubali. Nimekwambia ya kupasa ukumbuke mambo unayosema, ya kupasa ukumbuke matamshi uliyotamka, na kwa watu au kwa nani. Kuna maana gani kwa mume kusema maneno matamu safi ya harusi yako na kusahau ndani ya miaka miwili baadaye? Kwenye harusi pale huwa tunaambiana maneno mazuri sana, yaani nakupenda, sitokuacha mpaka kifo kitutenganishe. Jamani, hatusemegi maneno haya?
Yapo.
Ikitokea sangambinde tu unatangaza talaka. Je, huu ndio milele? Ndani ya miaka miwili au miezi miwili tu ndoa tayari ya moto, nakupenda milele, alafu naacha baada ya mwaka tu au miaka 7. Milele ni milele kweli? Kwa mara nyingi huwa tunatamka hatukumbuki tulichokitamka. Ila wakati mwingine mwiba ukikuchoma zaidi inabidi utamke negative. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Isiwe kwako, omba isikutokee.
Amina.
Omba isifanye nini?
Nitokee.
Nawaombea watoto wangu katika Bwana wawe waaminifu hadi mwisho.
Amina.
Nawaombea muwe waaminifu mpaka mwisho.
Amina.
Isifike stage ya magumu ukakengeuka ukakengeushwa. Ninawaombea mfike mpaka mwisho.
Amina.
Amen.
Msiwe kama Petro alipofika mahali fulani akasema huyu hata tembea yake ni kama ya Bwana Yesu. Wewe. Kapita yengu ya pili akasema huyu ndiye yeye aliyekuwa naye. Hatari sana. Hatari mno. Hebu tuangalie Luka 22 mstari wa 54 mpaka 62.
Luka
14 mpaka.
Luka 22 54 mpaka 62.
50
4 mpaka 62.
nasema, wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani,
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu.
na Petro alimfuata kwa mbali.
Petro sasa, unaona watu ambao walikuwa wanatembea bega kwa bega, Petro akaanza kufuata kwa mbali Yesu. Yaani yuko kwa mbali, anachungulia kwa mbali mbali huko.
Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja,
Na walipokwisha kuwasha moto katikati ya kiwanja,
waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao.
waliketi pamoja, naye Petro aliketi kati yao.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona
Mjakazi mmoja akamuona Petro
ameketi mwangani,
ameketi mahali ambako mwanga unamulika,
akamkazia macho,
akamkazia macho akasema,
akasema, na huyu alikuwa pamoja naye?
na huyu yuko pamoja na huyo Yesu.
Akakana
Akasema, we mjakazi, we Abigaili, niache. Uliniona wapi na ubiri Injili? Yaani fikie stage na mkana Yesu. Uliniona wapi na ubiri Injili?
akisema, E mwanamke,
Akisema, e mwanamke, simjui.
simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema,
Sasa aliposema vile, mtu mwingine akamuona tena Petro.
E mtu,
E mtu,
Si mimi. Halafu yapata saa moja,
Yapata saa moja mbele,
mtu mwingine alikaza kusema,
mtu mwingine alikaza kusema,
hakika na huyu alikuwa pamoja naye,
hakika na huyu alikuwa pamoja na Yesu kwenye mizunguko yao,
kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya.
kwa kuwa huyu Petro pia ni Mgalilaya kama alivyo Yesu.
Petro akasema, E mtu, sijui usemalo.
Petro akasema, e mtu, sijui usemalo.
Na papo hapo
Jogoo likawika.
alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika.
Hapo hapo akiwa katika kusema, mdhihirishaji akamdhihirisha Petro. Neno alilolitamka Bwana Yesu kwamba utanikana mara tatu likatimia. Mara ya kwanza kwa mjakazi, mara ya pili kwa yule mtu, na mara ya mwisho kwa yule mtu mwingine. Jogoo akadhihirisha.
Bwana akageuka
Alipodhihirisha ile jogoo anaweka tu kokoriko. Bwana akamgeukia Petro,
akamtazama Petro.
akamtazama. Kutazama maana yake kukodolea macho. Kutazama. Amen.
Petro akalikumbuka lile neno la Bwana,
Petro akalikumbuka lile neno la Bwana
jinsi alivyomwambia,
jinsi alivyomwambia,
leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu.
leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu.
Akatoka nje akalia kwa machozi.
Akatoka nje. Petro akakumbuka, akalia kwa machozi. Kuna wakati mwingine msiri wako unayemwamini ndio anayekuchoma, ndio anayekuwa kiatu cha kukuinulia kisogo. Ni pale tu Mungu amguse, akumbuke kwamba anakusaliti, akumbuke kwamba anafanyaje? Anakusaliti. Petro akatoka nje, akakumbuka maneno aliyoyasema, akakumbuka namna alivyomtenda bwana wake. Ni watu ambao ilikuwa wakinunua mua wanakatiana kipande. Jamani, si mnajua habari ya Petro na Yesu eh? Akimega mkate anaanza kwa Petro kwanza. Msiri wangu, mwandani wangu, ananiinulia kisogo. Uwe mtu wa heshima, uwe na msimamo na maneno yako. Mara nyingi angalia nini unatamka, nini unasema. Wenzetu fulani wanasema zironga mbali, zisemwa mbali, eh? Amen. Mbaya mbaya, ndugu zangu, uwe mtu wa heshima, uwe na msimamo na maneno yako, usiyumbe yumbe. Kumbuka maneno yako ya ahadi, uwe mke au mme au rafiki au ndugu au jamaa yoyote. Kumbuka tukiwaga pamoja tunaongea nini, na wewe unahamishaje ya maneno unapeleka kwa mtu mwingine? Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, mnaelewa?
Amina.
Unaelewa? Usiyumbe yumbe na maneno yako, kuwa na misimamo. Waingereza wanasema to have a confidence. Uwe na msimamo, uwe na hakika, usiyumbe yumbe, mtu wa Mungu, usiyumbe yumbe. Leo hivi, kesho hivi. Tuwe waaminifu sana sana.
Kwenye kuacha dhambi, tuwe waaminifu. Kaza uzi, kaza uzi. Kitu ambacho Yesu aliadhibiwa pale msalabani ni dhambi. Kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mwanadamu unaweza ukamficha. Je, Mungu unaweza ukamficha? Kwa hiyo uaminifu wako uwe wa kwanza kwa Yesu Kristo. Hebu tuangalie Matendo 27 mstari wa 23. Matendo 27 na ule mstari wa 23.
Inasema, kwa maana usiku huu wa leo
Ehe. Kwa maana usiku wa leo
malaika wa Mungu
malaika wa Mungu
yule ambaye mimi ni wake,
yule ambaye mimi ni wake
naye ndiye nimwabuduye,
naye ndiye nimwabudie
alisimama karibu nami.
alisimama karibu nami. Alisimama karibu nami.
Naam.
Maana yake alikuwa mwaminifu. Uaminifu wako ni wa kwanza kwa Yesu Kristo. Iwe masika, iwe kiangazi, iwe wakati wa hali, iwe wakati wote, ndugu yangu, rafiki yangu, kuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Yesu. Pointi ya tano, mtu mwaminifu huwa habomoi kile alichokijenga. Ukiona mtu anabomoa kile alichokijenga si mwaminifu. Nasema zironga mbali zitendwa mbali. Yaani leo asubuhi unasema hichi, unabomoa, mchana unasema hiki. Niko committed. Nikisema Jumanne nitakuja kwenye ibada, labda litokee tatizo. Amen.
Amin.
Labda litokee tatizo linaloweza likasemekana masikio ya watu yakawasha, lakini vinginevyo nitahubiri kwa mtu mmoja, nitahubiri peke yangu, no matter ile mission yangu. Biblia inasema kwenye Mithali, nafikiri kwenye Mithali ngapi ile? 24 mstari wa 21. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, achana kuwa na kigeugeu. Acha kuwa na nini? Na kigeugeu. Kigeugeu ni ukosefu wa uaminifu.
Inasema, mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu.
Ehe. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Shika maono yako, shika kusudi lako. Mtu mwaminifu huwa abomoi kile anachokijenga, huwa abomoi kile
Anacho.
anachokijenga. Ukiona mtu anaahidi tu, anaahidi, inaenda anaishiria huko kwenye ahadi yake, jiulize sana. Amen. Jua kabisa huyu mtu uaminifu wake ni mchache, si mwaminifu na hasimami kwenye uaminifu. Kwa hiyo kutimiza kwake ni vigumu. Kutimiza kwake ni nini? Ni vigumu. Uaminifu ni kutimiza. Uaminifu ni kukumbuka nini umesema. Unajua kuna watu wako vizuri kwenye kuongea eh? Na kuna laana zingine zinakuja kwa kuongea bila kutimiza. Utimizi wewe. Wewe kazi yako ni kuongea tu unayaacha, unaongea unayaacha. Mwisho wake mafaili yanajaa.
Yakijaa mafaili yanaanza kukuhukumu mwenyewe. Kwa hiyo mtu mwaminifu hana amri au habomoi anachokijenga. Hebu angalia Galatia 2:18 inasemaje? Galatia 2:18. Kuna mtu anaweza kusema mimi nitatoa fungu langu la kumi kwa uhakika, chochote ninachokipata. Akishika hela anaziona hela zimeshaisha, zina mambo mengi. Amen.
Amen.
Au mwibii mwanadamu, unamwibia nani? Mungu. Utapambana naye tu kwenye kona fulani.
Inasema
Galatia 2:18.
maana
Maana
nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa,
nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa,
naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji.
inaonesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Nikiyajenga tena yale niliyofanya nini?
Ndio.
Kwa hiyo mtu mwaminifu huwa habomoi kauli zake. Akitamka katamka, akisema kasema, akisema ndiyo ndiyo, hapana hapana. Alafu usiziaki maombi ya watu wengine kwa kutaja majina yao. Kweli kwenye maredio yako mengi sasa hivi watu wanaongoza maombi, achana naye. Acha kusema nimesikia maombi si kwa nani kwenye redio fulani. Amen. Nasema na watu, usiziaki maombi ya watu wengine, usiwabomoe watu wengine.
Amina. Amina. Msiwabomoe watu wengine.
Usiwabomoe watu wengine. Usiziaki maombi ya watu wengine kwa kuwataja majina. Yesu naye aliomba kwa kutokwa machozi. Aliomba kwa kutoka nini? Mtu mwingine anasema jamani, angalia linavyolia. Yaani anajifanya yeye yuko kiroho sana. Hamjawahi kusikia? Usiseme watu wengine. Kama wewe una bubujiko ni wewe peke yako. Acha kusema watu wengine. Maana mtu mwingine akikaza kwa Yesu usifanye mchezo. Kapondeka, yani kama ni kuabudu, anaanza kuingia kwenye maombi mpaka uso wote unachafuka. Wewe unaanza kucheka, muone. Wewe mkavu, watu wengine wakavu ndio wao wanaosema wenzao. Usiwabomoe watu. Hebu tuangalie Waibrania 5 mstari wa 7 unasemaje?
Waebrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizi za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule
alimtolea yule
awezaye kumwokoa
awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti,
na kumtoa katika mauti,
maombi na dua
maombi na dua
pamoja na kulia sana na machozi,
pamoja na kulia sana machozi. Huyo Yesu mwenyewe alikuwa analia. Watu wengine wanasema kuna watu anajifanyisha tu kulia.
akasikilizwa.
Anajifanyisha. Inawezekana kuna sehemu hujapita wewe. Kuna sehemu hujafanya nini? Haujapita. Usibomoe kanisa fulani ili kujenga lako. Pia chagua kujenga na sio kubomoa. Namaliza ujumbe wangu kwa kusema chagua kujenga na sio kubomoa. Yaani usibomoe kanisa la mtu fulani ili ujenge kanisa lako. Usiziaki kanisa la mtu, mwache. Mwache tu na mambo yake. Unajua kila kanisa lina mambo yao. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila kanisa lina mambo yao. Jitahidi kujenga mambo yako. Usibomoe kanisa fulani ili kujenga lako. Pia chagua kujenga, sio kubomoa.
Amina.
Mara zote kwenye maisha yako jiepushe na maneno ambayo yatabomoa. Yatafanya nini? Yatabomoa. Kuna watu wana maneno, akikutwisha tu neno, hata ulikuwa unataka kwenda Kariakoo unageuza, unaenda zako, unarudi Masaki. Sema ah! Hey. Kariakoo leo kuna mgomo leo. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye matatizo, unajikuta unaingia kwenye dhiki. Ni vizuri kujenga na sio kubomoa. Ni vizuri kufanyaje?
Kujenga.
Na sio kubomoa. Hebu mshukuru Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu. Tunamalizia kwa kusema ni vizuri kujenga na sio kufanyaje? Kubomoa. Hizo zilikuwa miongozo mitano ya uaminifu. Ukishika haya mambo utaweza kupunguza kasi ya udanganyifu, kasi ya maovu. Angalia unayetembea naye yukoje. Angalia rafiki yako yukoje. Je, yupo kubomoa maono au yuko kuinua maono? Yuko kujenga au yuko kubomoa? Haleluya. Simama pale ulipo, mshukuru Mungu. Shalom, shalom, shalom.